Ni saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, leo ikiwa ni siku ya 21 tangu kuanza kwa vita baina ya Ukraine na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema mazungumzo ya amani ndiyo suluhisho pekee la mzozo baina yao. Bei za bidhaa muhimu za paa nchini Uganda kwa wastani wa asilimia 30 na kusababisha gharama za maisha kupanda, ikiwa ni pamoja na kipimo cha uviko 19. Madereva wa nchi jirani waja juu.
Of COVID, it is free of charge. Why is he the only country in East Africa that to charge? We are not going to pay any single cent. Na hakuna gari itaenda Uganda. Hey, they should come and collect their cargo here.
Katika makala maalum za BBC, kumbukizi ya mwaka mmoja baada ya rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli anakumbukwa kwa namna ya pekee ya uandaaji wa viongozi wajao.
Kama mimi nilikuwa namkumbuka kwa kuwa ni kati ya viongozi ambao aliniamini na kunipa nafasi ya kuongoza wilaya, wakati huo nilikuwa wilaya ya Same. Lakini akiwa kiongozi alitufundisha ujasiri, kujiamini.
Na katika gumzo asubuhi ya leo, mwaka mmoja baada ya Rais Magufuli, je, uhuru wa vyombo vya habari uhali gani?
Uhuru kusema ukweli upo, nisiwe mkosefu wa fadhila, kwa sababu panapokosekana uhuru, maanake hata leo nisingeweza kuchora katuni ya kesho, jana nisingeweza kuchora katuni ya leo. Kwa hiyo uhuru upo, as long as hata wewe mwenyewe unaichora au unayeandika, dhamira yako nini?
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Zaidi ya wanajeshi 10 wa Kenya wameuawa na wengine watano wamejeruhiwa vibaya wakati gari lao lilipogonga vilipuzi vilivyotegwa kando ya barabara kusini mwa Somalia, jirani na mpaka wa Kenya na Somalia. Majina ya wanajeshi waliouawa hayajabainishwa, lakini aliyekuwa mgombea urais wa Kenya amesema kupitia mtandao wa Twitter kwamba mdogo wake alikuwa miongoni mwa waliofariki. Wanajeshi waliouawa walikuwa sehemu ya vikosi vya Umoja wa Afrika vya kulinda amani vilivyomo nchini humo kusaidia serikali ya shirikisho kupambana na wanamgambo wa Al-Shabab. Shambulio hilo limehusishwa na kundi la Al-Qaeda lenye uhusiano na Al-Shabab ambalo limefanya mashambulizi kama hayo dhidi ya raia na misafara ya vikosi vya usalama. Mabasi ya uokoaji na malori ya misaada yanayongojea kuingia katika mji wa Mariupol kusini mwa Ukraine bado yamezuiwa na vikosi vya Urusi vinavyozingira bandari hiyo. Upigaji makombora unaendelea siku kucha katika maeneo kadhaa. Katika hotuba yake kwa njia ya video hivi punde, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani tena mashambulizi ya bomu yaliyofanywa dhidi ya nchi yake na majeshi ya Urusi.
Окупанти скоїли нові і очевидні воєнні злочини, обстрілювали мирні міста, цивільну інфраструктуру.
Wavamizi walifanya uhalifu mpya wa kivita wazi wazi. Walilenga miji yenye amani, miundombinu ya kiraia.
Кількість ракет, які Росія застосувала проти України, вже перевищує 900.
Idadi ya makombora yaliyotumiwa na Urusi dhidi ya Ukraine tayari inazidi 900.
Авіабомб
Kuna mabomu mengi angani ambayo haiwezekani kuyahesabu.
стільки, що їх неможливо підрахувати.
Rais Joe Biden wa Marekani ametia saini mswada wa matumizi ambao utajumuisha msaada wa usalama wa zaidi ya dola bilioni 13 kwa Ukraine. Biden amesema mashambulizi ya Rais Putin dhidi ya Ukraine yameunganisha watu wote duniani na Marekani. Amesema kwamba hali ya Ukraine pia imewezesha uwasilishaji mkubwa wa zana za kijeshi kutoka Umoja wa Kujihami kwa Nchi za Magharibi NATO na washirika wengine wa kijeshi katika sehemu nyingine za dunia.
With billions more included in this bill for new humanitarian assistance, we're going to be able to ramp up our response and help alleviate the suffering the war has caused the Ukrainian people in the region.
Mabilioni zaidi yamejumuishwa katika mswada huu wa usaidizi mpya wa kibinadamu. Tunaweza kuongeza msaada wetu na kusaidia kupunguza mateso ambayo vita vya Putin vinasababisha kwa watu wa Ukraine.
This bill also provides necessary economic support to Ukraine and Ukraine's neighbors that are impacted by this war.
Mswada huu pia unatoa msaada muhimu wa kiuchumi kwa Ukraine na majirani wa Ukraine ambao wameathiriwa na vita hivi.
Things like loan guarantees, direct financial support,
Msaada kama vile dhamana ya mikopo, usaidizi wa moja kwa moja wa kifedha, ikiwa ni pamoja na kushughulikia mahitaji kama vile nishati na usalama wa mtandao.
address the needs like energy and continue to address the needs like energy and cybersecurity.
Na mwenyekiti wa ECOWAS na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ameonya mashirika ya kigeni kwamba yanasaidia kuanzisha mapinduzi ya kijeshi kwa maslahi yao barani Afrika. Akihutubia katika ufunguzi wa kongamano la siku tatu la Umoja wa Afrika kuhusu mapinduzi mjini Accra, Rais Akufo-Addo amesema vyombo hivyo mara kadhaa hushiriki katika taarifa potovu zinazolenga kudharau mamlaka za serikali zilizochaguliwa kidemokrasia na kuanzisha maandamano ya upinduzi. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa Mwanza unatusikiliza kupitia Radio Free Africa. Matangazo haya yanasikika kupitia Voice of Karamoja ukiwa nchini Uganda. Nchini Tanzania matangazo hayo utapokea kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia leo, ni siku ya 21 tangu kuanza kwa vita vya Ukraine, na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema mazungumzo ya amani na yanaanza kuonekana kuwa ya kweli zaidi, lakini muda unahitajika kufikia mafanikio. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Rais Zelensky amechapisha picha ya video akisema ushindi dhidi ya Urusi utahitaji kazi ya raia wote wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na timu ya mazungumzo inayofanya mazungumzo yanayoendelea sasa kwa njia ya mtandao. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Mfululizo wa mazungumzo ya kutafuta amani yataendelea tena leo kwa njia ya mtandao. Rais wa Ukraine anaimani kuwa mazungumzo hayo yameanza kuwa yenye tija kwa pande zote mbili. Mpatanishi wa mgogoro huo Mykhailo Podolyak alisema kulikuwa na mizozo ya kimsingi wakati wa mazungumzo, lakini nafasi ya kuelewana ipo. Urusi imeendelea kushinikiza Ukraine kukataa rasmi nia yoyote ya kujiunga na NATO na kutambua rasmi majimbo yaliyojitenga ya Donetsk, Luhansk na Crimea. Zelensky Jumanne alionekana kukiri Ukraine haitajiunga na NATO. Licha ya mazungumzo kuendelea, ndege za kivita za Urusi zinaendelea kushambulia miji yote ya Ukraine. Gavana wa Mariupol, Pavlo Kyrylenko, amesema kituo cha afya kimeharibiwa na makombora katika siku za hivi karibuni, lakini wafanyakazi wameendelea kuwatibu wagonjwa katika chumba cha chini cha ardhi. Kulingana na mamlaka ya jiji la Mariupol, zaidi ya magari 2,000 yaliweza kuondoka katika eneo hilo wakiokoa watu. Mawaziri wakuu wa Poland, Jamhuri ya Czech na Slovenia wako mjini Kiev kuonyesha mshikamano na Ukraine katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Viongozi hao wa Ulaya walisafiri kwa treni na walifanya mikutano na Rais Volodymyr Zelensky, na baada ya kikao, Rais Zelensky alisema ujio wa viongozi hao ulikuwa na thamani sana.
В такий час, коли, і це правда, я говорю багато навіть амбасадорів покинуло Україну через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю.
Wakati ambapo hata mabalozi wengi wameondoka Ukraine kwa sababu ya uvamizi kamili wa Urusi katika ardhi yetu, watu hawa wanaoheshimika, viongozi wa majimbo yao mazuri yaliyo huru ya Ulaya, hawaogopi chochote na wako hapa kutuunga mkono.
І ці люди, поважні люди, лідери своїх прекрасних незалежних європейських держав, вони нічого не бояться і більше бояться за нашу І вони тут, щоб нас підтримати.
Hii ni hatua nzuri ya ujasiri sahihi ya rafiki. Nina hakika kwamba tukiwa na marafiki kama hao, tukiwa na nchi kama hizo za majirani na washirika, bila shaka tunaweza kushinda.
Це великий, мужній.
Naye Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuongeza dola bilioni 1 kama msaada kwa jeshi la Ukraine. Pesa hizo zitatumika kwa ajili ya ununuzi wa silaha na ndege. Tangu mwaka 2014, Marekani imetoa zaidi ya dola bilioni 2.5 katika msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Shehena ya hivi karibuni ya silaha iliidhinishwa tarehe 26 mwezi wa pili na ina thamani ya takriban dola milioni 350.
Ni Esther Luambano. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameitisha mkutano wa dharura wa wabunge wa chama chake NRM kwenye uwanja wa Uhuru wa Kololo mjini Kampala. Hatua hiyo inafuatia mfumuko wa bei za bidhaa muhimu nchini humo. Bei za bidhaa ikiwemo sukari na sabuni na vinginevyo zimepanda kwa wastani wa asilimia 30 na kusababisha gharama ya maisha kuwa juu ikilinganishwa na vipato vya watu. Isaac Mumena kutoka Kampala anaarifu zaidi.
Bei ya mafuta nchini Uganda ilianza kupanda tangu mwaka jana mwezi wa Desemba taratibu, lakini bei imefumuka mara moja mwezi wa Januari mwaka huu mara mbili ya bei iliyokuwa ikiuzwa ya shilingi 4,000, zaidi ya dola moja. Baadhi ya sehemu nchini Uganda, kwa mfano wilaya ya Hoima na Fort Portal, imepanda mpaka zaidi ya shilingi 10,000 za Uganda katika lita moja ya petroli, sawa na dola 3. Mjini Kampala ni kuanzia dola 1.5. Serikali imesema kupanda kwa mafuta kumetokana na mgomo wa madereva wa malori ya mafuta katika mpaka wa Malaba na Busia, wakipinga kulipa malipo ya kufanyiwa vipimo vya uviko 19 dola 30, huku wakiwa na cheti kutoka nchini kwao cha masaa 72, wanaelezea baadhi ya madereva.
Of COVID it is free of charge. Why is he the only country in East Africa na to charge? Na hakuna gari itaenda Uganda. In fact anataka Kenyan money, not Ugandan money. Sasa hiyo ndio maana sisi tumeweka usitishaji yote kando.
Waziri wa nishati na madini wa Uganda Ruth Nankabirwa amefahamisha vyombo vya habari kuwa bei ya mafuta imepanda kabla ya mgomo huo wa madereva, licha kwa sasa kuchangia kupanda kwa bei zaidi.
But it's not good to cheat.
You can't rise from 4,000 to 12,000. That's cheating.
Sio vizuri kufanya udanganyifu, huwezi kupandisha kutoka shilingi 4,000 hadi 12,000. Huo ni udanganyifu. Baadhi ya wamiliki wa vituo vya mafuta mjini Kampala wamethibitisha kupanda kwa bei ya mafuta na vituo vingine kukosa mafuta.
I usually sell between 3,500.
Siku zote nauza kwa shilingi 3,500, lakini mauzo kwa sasa yamepanda mara mbili ya bei ya kawaida.
But the sales have doubled, selling 12,000, 12,800 around there.
Ikiwa vituo vingi vya mafuta havina mafuta na wateja wakijua kituo fulani kina mafuta, wanawajulisha wenzao na kuambia nenda kituo fulani bado na mafuta.
Many stations don't have stock. So when people realize that this station they keep on communicating. Now you go to direct customers where we think still have stock.
Nikiishiwa mafuta nilionayo, na mimi naanza kuuliza katika kundi letu kituo gani kina mafuta ili kuelekeza wateja.
So they are sending them to. If I run out of stock,
Taarifa yake Isaac Mumena. Ikiwa imesalia siku moja kabla ya maadhimisho ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki dunia kwa rais wa zamani wa Tanzania John Pombe Magufuli, serikali ya mkoa wa Geita inasema tayari maandalizi yote ya maadhimisho ya siku hiyo maalum yamekamilika, huku ikitarajiwa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan kuongoza shughuli hiyo. Rosemary Senyamule ambaye ni mkuu wa mkoa huo amezungumza na mwandishi wetu David Nkya na hapa anaanza kuelezea maandalizi yalivyo.
Na sasa hivi tunaendelea na maandalizi ambayo maandalizi hayo yanaelekea kwa kweli kwenye kukamilika. Kila kitu kimeshakaa tayari, tuko kwenye umaliziaji tu ili kuhakikisha wageni wote watakaofika watapata mahali salama kwa kukaa, watakaofika uwanjani kila mtu atapata mahali sahihi pa kukaa, lakini tunaimarisha ulinzi na usalama kwa eneo zima kwa ujumla.
Ukizungumzia sasa viongozi wengine ambao wanatarajiwa kufika hapa, tukiachilia mbali Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, labda kuna viongozi wengine kutoka nje ya Tanzania ambao watawasili?
Mpaka sasa hatujapokea taarifa ya viongozi toka nje ya nchi, lakini tunao viongozi wengi sana wa serikali toka ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuanzia rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu, wote watakuweko. Hiyo ni mihimili yote ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia viongozi wa dini, unafahamu viongozi wakuu wa taasisi za dini, mufti, maaskofu watakuweko mahali hapa.
Tukizungumzia mwaka mmoja bila ya Magufuli katika mkoa wa Geita na eneo hili la Chato, ni mabadiliko gani umeyaona kama kiongozi?
Ulipotokea msiba huu na watu walipoteza matumaini makubwa, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu sasa hivi watu wamerudisha matumaini. Chato iko miradi mikubwa ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali ya awamu ya tano, yani hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Walifikiri kuwa haitaendelea. Miradi ile yote inaendelea. Nikisema mradi tu mkubwa uliopo katika wilaya yetu ya Chato, mradi wa hospitali ya kanda. Hospitali ile ni kubwa na iliachwa ikiwa imejengwa awamu ya kwanza tu. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 34 kwa ajili ya kuendelea kukamilisha hospitali ile. Majengo makubwa yameendelea, vifaa vya kisasa vimenunuliwa na huduma zote ambazo tunatakiwa zitolewe zimeweza kufanyika mahali pale. Hayo ni matumaini makubwa sana kwa wanachato ambayo walifikiri kuwa hayatakuwepo, lakini wamepata faraja.
Rosemary Senyamule ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita akihitimisha mazungumzo baina yake na David Nkya ambayo anatuelekeza viwanjani kwa Shadrack Monsasu.
Shukrani Regina. Ni kwamba shirikisho la soka la Uingereza FA limesema kwamba uongozi wa klabu ya Chelsea umefutilia mbali ombi la mechi yao ya Jumamosi ya kombe la FA dhidi ya Middlesbrough kuweza kuchezwa bila mashabiki. Timu hiyo ya ligi kuu ya England kwa sasa hairuhusiwi kuuza tiketi za mechi yoyote baada ya serikali kuweza kuzuia mali ya mmiliki raia wa taifa la Urusi Roman Abramovich. Chelsea ilituma maombi juu ya masuala ya kiuadilifu katika michezo baada ya mazungumzo ya kujenga mahusiano mema ama mazuri kati ya FA na Chelsea, lakini klabu hiyo imekubali kuondoa ombi lao. Kwingineko, mechi za ligi ya klabu bingwa Ulaya zimepigwa jana kwa michezo miwili, Ajax wakicheza nyumbani na Benfica wakachabangwa 1-0, huku Manchester United nao wakiambulia kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Atletico Madrid. Leo hii Jumatano, Juventus wanakaribisha Villarreal na Lille wao watakuwa ni wenyeji wa Chelsea. Na ligi kuu ya soka ya England leo hii kutakuwa na michezo pia ya ligi hiyo ambapo leo Brighton Hove Albion watakuwa nyumbani wakimenyana na Tottenham, huku Liverpool wakiwa ni wageni wa Arsenal. Na shirikisho la mchezo wa kuogelea duniani jana Machi 15 mwaka wa 2022 limeridhia kutoa ufadhili wa kuboresha miundombinu mbalimbali ya mchezo wa kuogelea nchini Tanzania na mafunzo ya mchezo huo wa kuogelea kwa vijana wa Kitanzania pamoja na kujenga bwawa kubwa la kuogelea lenye viwango vya kimataifa vya Olimpiki ili kuweza kuisaidia Tanzania, mataifa la Tanzania kupiga hatua kwenye mchezo huo katika anga za kimataifa. Mwisho dondoo za kimichezo.
Naam, shukran sana.
Asante Regina.
Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na leo ikiwa ni siku ya 21 tangu kuanza kwa vita baina ya Ukraine na Urusi, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema mazungumzo ya amani ndiyo suluhu pekee ya mzozo baina yao. Bei za bidhaa muhimu za paa nchini Uganda kwa wastani wa asilimia 30 na kusababisha gharama za maisha kupanda, ikiwa ni pamoja na kipimo cha uviko 19. Madereva wa nchi jirani waja juu. Katika makala maalum za BBC za kumbukizi ya mwaka mmoja baada ya rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli anakumbukwa kwa namna yake ya uandaji wa viongozi wajao. Na katika gumzo asubuhi hii, mwaka mmoja baada ya Rais Magufuli, je, uhuru wa vyombo vya habari uhali gani? Ni saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Leo katika Waridi wa BBC tunaye mchungaji Rebecca Ndinda mwenye umri wa miaka 50 na ushe. Kwa kinywa chake anakiri kujihusisha na magenge ya wizi na ujambazi katika miaka yake ya ujana nchini Kenya. Katika pilikapilika zake za kihalifu, Rebecca ambaye ni mama na mke alikamatwa na kushtakiwa kwa wizi wa kutumia nguvu mwaka wa 99 na kwa miaka 4 alifungwa katika gereza la wanawake la Lang'ata jijini Nairobi. Baada ya kuingia katika milango ya gereza, mabadiliko ya tabia na kiroho yalianza na akaanza kuihubiri Injili akiwa gerezani kama alivyozungumza na Ngugi.
Wachungaji ama watu ambao wamepitia mambo wanasahau na yale mambo ya mwanzo ama mambo yaliyopitia kwanza. Ni mambo ambayo huwa ni ushuhuda katika wengi na ubadilisha maisha ya wengi. Kwa hivyo ninapozungumza katika hilo, ninalizungumzia kwamba pale mwanzo kabla sijafanyika kuwa mchungaji, nilikuwa nimejiingiza katika geni ambalo ni la wizi, na katika hilo geni liliweza kunisababisha nikapitia changamoto nyingi sana za kimaisha, ambapo mwishowe ama baada ya hayo nilijipata nikiwa gerezani.
Kwa sababu wewe ni mwanamke, na wakati watu wanasikia kwamba huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ameingia kwenye genge, yeye jukumu lake pengine lilikuwa gani?
Kuingia katika mambo kama hayo, kunao wanawake wengi wanapatikana na mambo kama hayo wakiwa wameuzika kulingana na vikundi ambavyo huwa wanaingiana navyo, pia na hali na mtazamo wa maisha ya mtu. Kando na kuwa mwanamke, inaweza ikakupata ukiwa katika genge la wizi na ukahusika pale katika utendaji wa wizi pamoja na watu wengineo.
Ulijihusisha katika hali hii ya wizi na ujambazi huu ambao ulikuwa unatumia pamoja na silaha kwa miaka ipi kabla hujakamatwa, na labda ni hadi wakati upi ambapo ulibadilika?
Ilikuwa ni miaka ya 90 pale, hapo ndipo ilikuwa imenipata nikiwa nimejiingiza katika hilo genge la wizi. Nilikuja kubadilisha maisha yangu nikiwa gerezani. Hapo ndipo nilikuja kutambua ya kwamba kumbe maisha ya wizi yanaweza yakakuweka mahali ambapo hamna mtu yoyote anaweza kukuondoa isipokuwa Mungu mwenyewe kuingilia maisha yako na kubadilisha moyo wa mtu ulio mgumu kama mawe, unabondeka, unaweza kumrudia Bwana na kukili dhambi.
Kwa sababu wewe ni mchungaji, labda jamii inakuchukulia vipi? Unaenda mitaani, unasimama kwenye majukwaa na kuhubiria watu, na watu wamekuchukuliaje?
Mara nyingi huwa hata wakati ambapo unatoka gerezani, mara nyingi katika mtazamo na katika uso ya wanadamu, unaposema umebadilika, huwa waliamini ya kwamba umebadilika.
Rebecca Ndinda, waridi wa BBC, akihitimisha mazungumzo baina yake na Ann Ngugi. Uhuru wa vyombo vya habari na watu kutoa maoni yao unatajwa kuwa moja ya vigezo muhimu vya kupima kiwango cha demokrasia na kwa namna fulani maendeleo ya nchi. Hiyo ndio mada inayounda gumzo letu asubuhi hii, tukilinganisha na hali ya sasa na ya wakati wa serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Rais John Pombe Magufuli. Kulijadili hilo, mwenzangu Skola Kisanga amezungumza na mchoraji wa vibonzo Ali Masud almaarufu Masud Kipanya, pamoja naye mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania Deodatus Balile. Kwanza ni Masud Kipanya anajibu swali la uhuru wa vyombo vya habari ukoje kwa sasa.
Kazi ambazo tunafanya sisi watu wengine tunaonekana tunakosoa na nini, sio kwa sababu tunaichukia nchi, ni kwa sababu tunaliona jambo halijakaa vizuri, tunatamani lifanywe vizuri. Hiki unakiona hakijafanywa sawa, we una wazo la kifanywe vipi ili kiwe sawa?
Balile, kwa mtazamo, maono yako na utendaji wako wa kazi na kuviangalia pia vyombo vya habari Tanzania vinavyojiendesha kwa sasa, unaona kuna uhuru wa habari na kujieleza Tanzania?
Uhuru wa habari upo kwa kweli. Mtu kama Masudi Kipanya anaweza akathibitisha kwamba uhuru wa habari upo. Kuna katuni ambazo anazichora, akiichora katika baadhi ya nchi unaweza ikawa mshike mshike. Kwa mfano, kuna katuni moja ninaikumbuka ambayo imenikaa sana, kila nikiifikiria ninacheka. Alimchora Rais Samia akisema mimi na Magufuli ni damu damu, lakini ana overhaul engine, anatoa yale mabovu anaweka mapya, engine inabadilishwa kabisa inakuwa mpya. Kuna baadhi ya nchi kibonzo kama hicho kingeleta shida, lakini hapa kilitafsiriwa na watu wakakipenda na kila mtu anakizungumza.
Kabla hujaendelea, Masud mwenyewe atuambie, umetumia mfano huo wa kibonzo hicho kusema kwamba ni kama unaona kuna uhuru.
Ndio
Ngoja mwenyewe Masudi atuambie anauona huo uhuru kwa sasa upo?
Uhuru kusema ukweli upo, nisiwe mkosefu wa fadhila, kwa sababu panapokosekana uhuru, maanake hata leo nisingeweza kuchora katuni ya kesho, jana nisingeweza kuchora katuni ya leo. Kwa hiyo uhuru upo, isipokuwa hata wakati wa hayati John Pombe Magufuli tatizo hakuwa yeye rais kama Magufuli. Hata sasa hivi mara nyingi tatizo haliwi rais ambaye yuko madarakani, mara nyingi watu ambao wanamzunguka wanaamini kwamba tuisemee, tuizungumzie. Lakini mi nakumbuka mara nyingi sana hata wakati, huwezi amini, wakati wa alipokuwepo hayati John Pombe Magufuli, mi nilikuwa napigiwa simu kuulizwa wakati mwingine, hii katuni hii maana yake ni sio kwa ubaya, umeelewa? Yaani hii inamaanisha nini? Na uzuri wa katuni zina njia nyingi sana sana sana, kama nilivyowahi kusema huko nyuma. Kwa hiyo uhuru upo as long as hata wewe mwenyewe umechora au unayeandika, dhamira yako nini? Je, unatumwa? Kwa sababu hicho ni moja kati ya vitu vibaya sana, kwa sababu ukiwa unatumwa, hata jambo likiwa zuri wewe utaliona baya. Ukiwa unatumiwa, ukiwa unalipwa sehemu, hata sehemu ambayo unatakiwa uweke kitu sawa, wewe utakiona hakiko. Sasa mimi bahati nzuri, kwa kuwa situmiwi na kwenda straight, na najaribu kumnukuu aliyewahi kuwa mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, Kalage, Peter Kalage, wakati yuko Ikulu, wakati wa hayati Benjamin Mkapa, aliwahi kusema Masudi, katuni za Masudi zinatoka moyoni kwake. Yaani kwa maana yake ni kwamba yeye alijua kwamba situmwe, uhuru upo. Inategemea kabisa wewe unachora, wewe ni mwanaharakati au ni mwanasiasa wa chama fulani.
Tukimwangalia waziri wa sasa wa habari Nape Nnauye wa Tanzania, amekuwa akifanya mabadiliko tangu alipoteuliwa katika wadhifa huo na Rais Samia. Amefanyika mabadiliko tu nadhani tumeyaona, likiwemo swala la kufungulia baadhi ya magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kwa kipindi kirefu. Lakini juma lililopita alinukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema kwamba wao kama serikali hawapingi ukosoaji, lakini anasema uwepo ukosoaji wenye afya. Balile, hii kwako inaleta taswira mapicha gani na anamaanisha nini hapa?
anaposema kwamba ukosoaji wenye afya, mara kadhaa kumetokea shida katika maeneo yetu haya ya kitaaluma kwamba mtu anaamka asubuhi hana taarifa yoyote, yani nikisema taarifa fact, kwamba hana vielelezo, hana nini, hajalifanyia uchunguzi jambo, likiibuka tu anaanza kuporomosha maneno, anatukana, anafanyaje. Lakini ukimuuliza bwana, hivi ulilolisema unaweza kuthibitisha? Hawezi kuthibitisha. Mtu anakwambia ninatumia uhuru wangu wa kuzungumza. Hiyo inakosa weledi wa kitaaluma, na ndio maana hapo anasema kwamba ukosoaji uwepo, lakini ukosoaji ambao si wa ubabaishaji. Kama ni mawazo binafsi yawekwe wazi kwamba haya ni mawazo binafsi, lakini na mawazo binafsi ukiyatoa lazima yawe yanaendana na ukweli.
Masud Kipanya, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitumia sanaa za vibonzo ama katuni kuwasilisha jumbe mbalimbali. Wakati mwingine ni ngumu na wakati mwingine inawezekana pia ni rahisi watu kutambua unaandika nini. Wakati mmoja uliwahi kuingia pia katika mvutano, hatuendi huko leo, lakini pale ambapo unasikia kwamba serikali inasema haikatai kukosolewa na vyombo vya habari, unapokeaje kauli ya namna hii na kwako imekupa picha yoyote?
Mara ya kwanza nilisikia hapa katikati, nilisikia kwamba pawe na ukosoaji wa staha, lakini nimeona hii sasa hivi Mheshimiwa Waziri anazungumzia ukosoaji wa wenye afya. Mimi tafsiri yangu ninayoiona, nadhani anamaanisha kwamba kuwe na ukosoaji ambao unatoa njia mbadala, yani kwa maana ya kwamba unaposema hiki Utaratibu huu sio mzuri. Nape hajatumia neno ukosoaji wenye staha, ile anaposema wa afya, maana yake ni kwamba hiki unakiona hakijafanywa sawa, we una wazo la kifanywe vipi ili kiwe sawa. Nadhani naitafsiri hivyo.
Bali ile swali ambalo wengi pia wanajiuliza, nadhani pia kumekuwa kuna ile dhana ya watu kwamba sasa hivi ni kama haikuwa hivi ama wakati ule ni kama haikuwa hivi. Hayo yamekuwa yakionekana waziwazi, lakini swali kubwa hapa naweza nikakuuliza Balile, kwa nini yamekuja sasa hivi ikionekana walau ni kama uhuru unaonekana Tanzania?
Uhuru umeonekana kwa sababu aina ya habari zinazoandikwa, headline zinazoandikwa, na bado watu wakazichukulia kwamba zimeeleza ukweli kutoka moyoni mwa mtu, na huo ndio ukweli unaopaswa kufahamika, na zikavumiliwa, zimeongezeka hapa nchini. Nilitaka kukupa mfano hai na nadhani na hata hapa unafiti kwamba kwa mfano niliandika makala nikisema kwamba kumpeleka Mbowe mahakamani serikali itavuna aibu. Ni kweli, na niliandika katika ile makala kwamba unaweza kushinda pambano la ngumi lakini ukaishia hospitalini, kwamba umelazwa lakini wanakuletea mkanda wa ushindi kitandani. Tumekwenda yaliyotokea mahakamani, pamoja na kwamba mahakama ilisema ana kesi ya kujibu, naamini kuna watu wako kitandani wamelazwa kutokana na yale majibu. Niliandika ile makala, baadhi ya watu wakawa wananipigia wanasema, "Aisee, wewe huogopi kukamatwa?" Nikamwambia hapana, huu ndio ukweli ninaouona, sijasumbuliwa. Siku za nyuma makala kama hiyo mambo yangekuwa mambo. Ishara tunaziona kutokana na kazi unayoifanya, alafu ukaambiwa kwamba ala, kumbe hiki ulivyokiandika au makala ile nilofanya analysis juu ya deni la taifa. Maana deni la taifa watu waliona limeibuka tu, lakini makala niliandika tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana ndio ilikuja kuibua mpaka tukafika hapo tulipofika. Lakini makala kama hiyo ningeiandika mwaka mmoja uliopita, nafikiri watoto wangu sasa hivi wangekuwa wananiletea uji magerezani.
Mwenyekiti Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile alikuwa pamoja na Ali Masud almaarufu kama Masud Kipanya wakijadili juu ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka mmoja baada ya aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kuhusiana na John Pombe Magufuli, tazama katika tovuti ya BBC, hapa iko taarifa kwamba namna Rais Magufuli alivyojaribu kuibadili CCM. Sasa je, alifanikiwa kwa kiasi gani? Nini kimesalia? Nini alichofaulu? Unaweza kusoma katika tovuti ya BBC ukajipatia maelezo zaidi. Kuhusiana na vita ya Ukraine na Urusi, hapa yameandikwa mengi, ikiwemo kwa nini Urusi haikuwahi kujiunga na NATO. Halafu utaona picha za wanawake wanaokwenda mstari wa mbele vitani kupambana dhidi ya Urusi. Hayo ni kuhusiana na vita ya Urusi na Ukraine, lakini mamia wazuiliwa kama mateka ndani ya hospitali huko Mariupol, imeelezwa. Halafu kupuuza tafiti tumefikisha hapa mgogoro wa Ngorongoro. Na vilevile yuko Mtanzania ambaye anakula mchele kwa kutumia pua yake. Sasa pua huwa inakula na anakula vipi? Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Lakini kuelekea uchaguzi mkuu nchini Kenya, siwezi kuwa kibaraka wa mtu yoyote, asema Raila Odinga. Kuhusiana na waridi wa BBC, yuko hapa mchungaji yule ambao kwa hakika alizungumzwa leo na amezungumza na Angugi na picha yake na maelezo yako hapo. Shukran kwa kusikiliza Amka na BBC. Jioni kutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Msimamizi wa matangazo ya Amka na BBC Omari Mkambara, mitamboni yuko Esther Luambano, michezoni alikuwa ni Shadrack Mwansasu, bila kumsahau Florian Kaijage. Mimi ni Regina Mziwanda.